Si kila mmoja amwazimishe Mungu mahali hapo alipo. Shukuru Mungu kwa ajili ya uzima aliyokupa, kwa sababu wengi walitamani kuwa wazima kama wewe, lakini wengine wamezikwa jana na wengine wamefariki asubuhi hii. Wengine wako Muhimbili wanapumua kwa kutumia gesi, lakini Mungu amekupa neema ya uzima. Wakati wengine wamekatika miguu, wamelazwa TMJ na Muhimbili, lakini Mungu amekupa neema ya kuwa na miguu mizima. Shukuru Mungu mahali hapo ulipo. Wiki hii wengine wamekutana na mambo ya kutisha. Wiki hii wengine wamefariki na kuondoka duniani, lakini Mungu amekupa neema. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Una kila sababu ya kumwambia Mungu nashukuru. Walioondoka na waliovunjika miguu sio kama umewazidi, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu iko juu yako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Sisikii watu wakimwambia Mungu asante. Sisikii watu wakimwambia Mungu asante. Sisikii watu wakimwambia Mungu asante. Mahali hapo ulipo, paza sauti yako. Mwazimishe Mungu wa mbinguni. Mwazimishe Mungu wa mbinguni. Shukuru Mungu kwa neema aliyokupa. Shukuru Mungu kwa afya aliyokupa. Shukuru kwa uzima aliyokupa. Shukuru Bwana, mwambie asante. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Anasema tushukuru katika kila jambo. Pengine wiki hii umepitia changamoto, lakini unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Changamoto yako haijazidi wengine. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akurehemu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ukuu wako.
Asante. Nataka niseme habari nzuri. Mwezi wa tatu, askofu kiongozi wa kanisa hili atakuwa hapa Tanzania kuanzia mwezi wa tatu. Tumepata neema hiyo na nimewasiliana naye. Askofu wetu anaitwa Adam Aston Mbaya. Kwa wale ambao baadhi yetu wanamfahamu, ni mtu ambaye Mungu alimpa neema ya kumpeleka kuzimu mara 351 vyumba vya kuzimu. Kwa hiyo alitembelea katika vile vyumba vya kuzimu mara 351. Maana kila siku Mungu alikuwa anamchukua. Na tulikuwa naye hapa na tulikuwa tuna semina nzuri sana ambayo ilikuwa ikiendelea maeneo ya Kifuru. Tulimuona Mungu, na hata alipokuja hapa bado Mungu aliendelea kumchukua na kumpeleka mbinguni na kumwonyesha mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu alimwambia kulionya kanisa la siku za mwisho. Nadhani hivyo vitu ndio maana nikasema wageni, baada ya ibada tutaonana, tutaendelea kuelekezana, lakini pia na Mungu ataendelea kunipa neema, nitaendelea kuvifundisha vile ambavyo tunatakiwa kuvifanya, hususan kwa wanaume na kwa wanawake, vile Mungu anavyotaka. Unajua kuna vile ambavyo unataka wewe uvae unavyotaka wewe, uweke misuko unayotaka wewe, uitengeneze ngozi unavyotaka wewe, lakini ipo namna ambayo Mungu anayoitaka wewe uwe. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo tumepewa. Naamini baada ya ibada wageni tutapata kuongea, lakini naamini Mungu akinipa neema Jumapili ijayo nitawaeleza misingi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kanisa lina kanisa ili kama unavyoona jina lake nasema kanisa takatifu la Mungu. Kanisa hili linahitaji watu wawe watakatifu kuanzia ndani mpaka nje. Ninapozungumzia mpaka nje, maana yake hata mionekano yao idhihirishe kuwa wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda Kinondoni ukakuta wanawake wanajiuza pale, mavazi yao yanawatambulisha kabisa huyu Ni mtu anayejiuza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mavazi yao yanawatambulisha mtu huyu amevaa mavazi ya kikahaba, Biblia inavyosema. Kwa hiyo kwa watu waliookoka kuna vitu ambavyo tumeelekezwa na Yesu mwenyewe kwamba kanisa lake takatifu kuna vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya. Kwa hiyo tumepata neema hiyo na tunaitendea kazi. Na kwa wanawake wote maagizo tulionayo na Biblia na neno la Mungu linasema liko wazi ya kwamba kila mwanamke asalipo au anapotubu sharti afunike kichwa chake. Kwa hiyo kwa wageni wote tuna utaratibu wa kufunika kichwa. Tunafunika kama wengine wanavyoona wamevaa vitambaa kichwani. Tuna utaratibu huo wa kibibilia kabisa, kwa sababu imewekwa wazi, na nitakupa andiko baadaye linazungumzia kabisa. Mwanamke anaposali, anapohutubu, sharti lazima afunike kichwa chake kwa mwanamke. Lakini kwa wanaume, mnanisikia vizuri? Wanaume, kwa wanaume, mmeona kichwa changu hiki kilivyo? Si nywele zimelingana? Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mnyoe minyoo ya nywele kulingana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kipanki au kishorobwenzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa hili takatifu sio kipanki au kinini. Hatutaki kufanana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inavyokwenda, sisi tunaenda tofauti na dunia inavyokwenda. Biblia inasema tusifanane na nini? Na dunia. Kwa hiyo kwa vijana hapa, ukija kama Tupac, tutakuelekeza kwamba hapa hatukai kama 50 Cent, tunakaa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Mnanisoma vizuri? Kwa wanawake, japo sio somo langu, kwa wanawake sheria, nadhani nitawaeleza vizuri kwa wageni wote, sheria ya neno la Mungu na vile na maelekezo tuliyopewa. Kwa wanawake mnafunika vichwa, sio ufunike kichwa alafu ndani umeweka rasta. Sio ufunike kichwa ndani umeweka wigi. Tunataka asili ya nywele zako zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitawapa maandiko baadaye yanavyoelezea, naamini nimekazia tu kidogo na tutaingia kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa takatifu lazima tuwe watakatifu kweli kweli, lazima tutembee kitakatifu, mionekano yetu lazima iwe ya kitakatifu, mavazi yetu lazima yawe kitakatifu. Kwa hiyo yale majinsi yaliyochanika chanika kama ameliwa na panya hapa hayaruhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija unavaa vizuri, unachomekea kijana smart kama hivi, unaweka mchomeko na mkanda wako, na kama una koti unapiga, na kama una kiatu kizuri unavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutatoa maelekezo kwa wale wageni wote, lakini nadhani wenyeji wanaelewa tu utaratibu wetu wa kanisa hili. Basi zaidi ya yote hayo, ibada yetu ni siku ya Jumanne kuanzia saa 10 kamili tunaanza ibada mpaka saa 12. Na Alhamisi tena saa 10 mpaka saa 12. Lakini Ijumaa ya wiki inayoanza tutakuwa tunamkesha mahali hapa. Simpigie Yesu makofi bana. Kwa sababu inasema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Kwa hiyo kanisa lisilo kesha na kuomba lazima liwe dhaifu. Hata pia iko madhabahu ya mbinguni ambayo sisi tuliookoka tunawakilishwa nayo, na pia iko madhabahu ya kuzimu ambayo inawakilisha, iko hapa duniani, inawakilisha ile nguvu ya kuzimu au madhabahu ya kuzimu. Kama tulivyoona Jumapili kwamba mbinguni kuna madhabahu, na hivyo hivyo hata kuzimu iko madhabahu. Kwa hiyo hapa duniani sisi tuliookoka, tulio watakatifu, tunawakilishwa na madhabahu iliyo Na hiyo madhabahu takatifu ina masharti. Lazima tuyafate masharti ya ile madhabahu. Kuna watu wengi wanataka madhabahu takatifu iwasaidie, lakini hawataki kufata masharti ya madhabahu ile. Bado unamkuta mtu bado ni mlevi, bado ni muongo, bado ni mzinzi, bado ni msengenyaji, lakini bado anaendelea kwenda kwenye madhabahu takatifu ili imsaidie. Wakati alipo hapo kuna vitu vingine amevibeba vinavyotoka kwenye madhabahu nyingine ya kuzimu. Inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo nitaelezea kidogo hiyo madhabahu ya kuzimu. Niliweza kuelezea pia madhabahu za nyumbani. Katika familia yetu huko vijijini, wazee wetu walipopata shida walienda milimani kuomba. Waliabudu mizimu kupitia milima. Ile milima nilisema ni madhabahu. Mahali popote mtu anapopiga magoti kwa ajili ya kuomba, pale panakuwa pana madhabahu inayowakilisha. Biblia inasema siku moja Yakobo amemkimbia Esau kwa mambo yaliyotokea pale nyumbani, akafanya ujanja ujanja, ndipo ikatokea tatizo. Esau anataka kumuua Yakobo. Kwa hiyo Yakobo akamkimbia Esau, na kuna mahali alifika jangwani akajiegesha, maana palikuwa pamefika usiku sasa, ni nyakati za kupumzika na kulala. Amechoka. Alipolala mahali pale akaota ndoto, malaika wakipanda na kushuka, na mahali pale palikuwa na ngazi ndefu, malaika wanapanda, malaika wanashuka. Alipoamka kwenye ndoto, Yakobo akachukua jiwe. Alipochukua jiwe akaliweka pale alipolala, yani mahali pale alipoona maono akaweka jiwe. Zamani kabla mtu hajaongea na Mungu, kabla mtu hajawasiliana na Mungu, ilibidi kwanza ajenge madhabahu. Anapojenga madhabahu, maana yake ndipo anapomshusha Mungu kupitia ile madhabahu. Kwa hiyo Yakobo alipoona yale maono akasema haiwezekani, lazima nitembee na haya mafuta. Kwa hiyo lazima niweke madhabahu pale kuwakilisha maono niliyoyaona. Alipoweka madhabahu, maana aliweka jiwe. Jiwe, mawe zamani alikuwa anawakilisha pia madhabahu. Unaweza ukamuona kwenye Biblia mtu mmoja Elia akajenga madhabahu, akachukua mawe 12 akaweka, ndipo ikakamilika kuwa nini? Madhabahu, sehemu ya kumuita nani? Kumuita Mungu. Kwa hiyo Yakobo akaweka pale jiwe na akalipaka mafuta. Alipopaka mafuta akazungumza maneno ambayo pale akamwambia Mungu, ninaomba Mungu, ninapotoka mahali hapa kupitia hili jiwe nililoliweka, na ninaweka ishara ya kwamba mahali hapa ndipo Mungu atapokwenda kunifanikisha, nitarudi kuijenga nyumba yake na kuweka madhabahu kamili sasa iliyojengwa vizuri. Lakini aliweka ishara ya jiwe kuikamilisha madhabahu inayokuja. Na akamwambia Mungu, ukinifanikisha. Anazungumza kupitia kwenye ile madhabahu ya kwamba Mungu ukinifanikisha, mimi ninapokwenda kule nikafanikiwa, nikirudi nami nitakutolea sadaka. Bwana alikuwa pamoja na Yakobo kila mahali alipokwenda, Bwana alikuwa pamoja naye. Hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa giza, madhabahu inapojengwa, iwe ni madhabahu ya mganga wa kienyeji, lazima itoe sadaka. Na ndio maana kwa wale waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, mganga hawezi kukupa dawa au kufanya uaguzi pasipo kutoa kwanza sadaka. Maana ile sadaka ndio inafanya yule mganga hawasiliane na mapepo katika ulimwengu wa giza kupitia ile madhabahu na ile sadaka. Sadaka ndio inatoa nguvu kwa mapepo. Unapomwaga damu kwenye ile madhabahu, maana yake ile damu mapepo inakuwa ni chakula yao. Kwa hiyo inayapa nguvu ya kuinuka na kwenda kufanya tukio mahali fulani. Kwa hiyo na sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, ni ifanyika kuwa sadaka, kwa sababu kanuni ya sadaka, Kanuni ya utoaji ni ya Mungu mwenyewe, ndiyo aliyoianzisha. Haleluya. Anasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Manake Yesu alipotolewa kama sadaka, Yesu alikaa kama sadaka na msalaba ulikaa kama madhabahu. Ndipo Yesu akatundikwa msalabani na damu ikamwagika kwenye msalaba. Ile damu ilipomwagika ikatupa nguvu wanadamu ya kushinda mapepo. Wake ulikuwa umepindana, ana kibiongo, ana miaka mingi yuko ndani kwa church. Yesu alipomuona, Yesu alipomtazama akamwambia, mama inuka, umeponywa kwa udhaifu wako. Kile kibiongo kikaondoka. Watu wakashangaa wakasema, ni mtu gani huyu awezaye kuamuru mapepo yakatoka na yakamtii? Manake hakukuwa na utaratibu huo. Lakini kwa sababu ya Yesu mwenyewe ndio tuna uwezo wa kuamuru. Kwa ile sadaka ya Yesu tuna uwezo wa kufuta kila sadaka zote zilizotengenezwa, zilizomwagwa za wanyama, tunazifuta katika maisha yetu na tunamuona Bwana katika maisha yetu. Mkristo aliyookoka hutakiwi kuendelea kuteswa na nguvu za giza, kwa sababu Yesu anasema yote yamekwisha. Na kila nguvu inayotoka kwa ajili ya kuzuru watu inaanzia kwenye madhabahu. Madhabahu ndio chimbuko la matatizo yote unayoyaona hapa duniani kwa watu. Sasa Biblia inasema ya kwamba akapendwa sana na mfalme Suleimani. Sasa Suleimani alipompenda sana mtu huyu, siku moja huyu mtu anatembea akakutana na nabii. Nabii akamwambia mambo fulani fulani pale. Akamwambia Rehoboam, Bwana anataka kukupa ufalme. Kwa hiyo jiandae kwa sababu Bwana anataka kukupa ufalme. Na Suleimani Bwana alikuwa ameshamsemesha, kwa sababu alifanya makosa Suleimani. Alitenda dhambi Suleimani. Alianza kuiabudu miungu mingine. Ndipo Mungu akamwambia, nitautenganisha ufalme wako na nitampa mtu mwingine. Kwa hiyo Yeroboamu huyu Mungu alipomuona akamwambia, jiandae kwa sababu nitakupa ufalme. Biblia inasema ya kwamba Yeroboamu waliposikia habari zile, kwa sababu nabii akishasema lazima watu wajue. Walipofahamu, Suleimani alipofahamu, huyu Yeroboamu akakimbia kabisa kwenda katika mji mwingine, akajificha asimuone nani? Asimuone Suleimani. Suleimani akafa, akatawala mtoto wake. Alipotawala mtoto wake Suleimani, wazee wakamjia mtoto wa Suleimani, wakamwambia, ndugu yetu, tunayo matatizo yanayotukuta. Baba yako angali akiwa mzima alituambia ya kwamba alikuwa anatupa mizigo mizito, alikuwa anatupa kazi nzito, alikuwa anatutumikisha sana. Tunaomba angalau kidogo utupunguzie uzito wa kazi na majukumu tulionayo. Huyu mtoto wa Suleimani akawaambia, sawa, nimewasikia, nendeni, alafu mtarudi tena, nitawapasha habari. Walipoondoka akawaendea wazee. Ukisoma kule chini, wale wazee wakamshauri, wakamwambia ya kwamba ni kweli unatakiwa kupunguza kwa sababu huu mzito ni mzito, ni mzito, mzigo mzito, unatakiwa kuupunguza kwa hawa watu. Wale watu wakasema, akasema sawa. Alipotoka mfalme akaenda akazungumza na vijana. Na ndio maana anasema wazee wana nini? Wana hekima. Wazee walimpa hekima. Lakini akatoka pale mfalme akaenda kwa vijana. Alipofika kwa vijana wakamshauri, wakamwambia, watakuzoea zoea hawa watu, ukianza kuwaruhusu sasa na kuwapunguzia mzigo watakuwa tatizo. Kinachotakiwa sasa, ongeza uchungu, ongeza tabu, ongeza uzito na mzani wa kazi, wapige kazi mpaka viuno vipinde, ongeza kazi, kazi, kazi kweli. Na kazi ikaendelea, wakapiga kazi. Sasa wakaanza kusema, sasa huyu mtu mbona hana huruma? Wakajikusanya wazee, wakakaa chini, wakazungumza, hatuwezi kuongozwa na mfalme katili wa namna hii, lazima mfalme huyu tumkimbie.
Wakaja makabila kama 10 wakajikusanya, wakamchagua mfalme Yeroboamu. Mfalme mwingine wakamchagua. Yule mfalme mwingine anakuja kushangaa, ikulu umeshabebwa na ameachiwa kabila kamoja tu ndio alikuwa na anako. Likatimia neno la Mungu alilosema na Sulemani. Akamwambia, wewe kwa sababu nilizungumza na Daudi utastarehe kwa sababu ya yale mambo aliyofanya, lakini hii kosa ulilolifanya nitalipiza kwa watoto wako. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ambayo tunayapata yalitoka nyuma huko kwa wazee wetu. Tunabeba mizigo isiyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tatizo la huyu mfalme ni kutoka kwao nyuma kwa wazazi wake, walikosea. Sasa ameshakosea, sasa ndipo Biblia inasema ya kwamba wakajitenga wakaenda, na huyu akaenda Betheli, akawa na ufalme wake kule. Huyu ni mfalme lakini hana nguvu. Na kama unavyojua nguvu ya mfalme ni watu, nguvu ya rais ni watu. Akawa hana watu. Sasa mwenye watu ndo huyo, akawa na nini? Na nguvu. Akajiambilisha moyoni, akasema watu watapitia hapa Betheli na watakwenda Yerusalemu kwenda kuabudu kwenye ile madhabahu, na mwisho wa siku watakutana na watu kule, watawashawishi warudi na waniache mimi mfalme. Angalia akili za mwanadamu zilivyokuwa za kijinga sana. Yaani Mungu amempa ufalme, lakini yeye anasema kwa nini nisiwawekee beri aka kanjia wasipite, ili wasiende kule Yerusalemu kwenda kumwabudu Mungu katika madhabahu ya kweli, kwa sababu wakipita wanaweza wakakutana na ushawishi, lile kundi nililonalo likaenda kwa nani? Kwa watu wengine, au likarudi kwa yule mfalme. Biblia inasema ya kwamba yule mfalme kwa akili yake ya ajabu akatengeneza madhabahu pale Betheli. Alipotengeneza madhabahu inafanana ile ile na ya Yerusalemu, ile ile. Tumekuwa tunazunguka kwenye madhabahu za watu. Ukiingia kanisani, ukiangalia madhabahu ni ile ile ya mbinguni ya watu wanaomwabudu Mungu, na wanasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni madhabahu ile ile, inafanana madhabahu ile ile, lakini ilikuwa ina kasoro tu, ilikuwa ina ng'ombe wawili amekaa huku na upande huku, ni kasoro hiyo tu ilikuwepo pale. Kwa hiyo akamwambia Mungu wenu ataabudiwa hapa. Kwa hiyo watu wakaanza kuabudu Mungu pale kwenye ile madhabahu, lakini Mungu aliyekuwa anaabudiwa pale alikuwa ni Mungu wa bahari, Mungu wa kike alikuwa anaabudiwa pale. Na baada ya muda mchache Mungu akamtokea. Ndio anamtokea hapa sasa. Na nabii tumesoma hapo chini anasema nabii alipomtokea akaanza kuzungumza. Alijua tatizo la huyu mfalme ni hili hapa. Hebu tuangalie hapa kidogo. Anasema natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Ni madhabahu ile, lakini madhabahu ile watu wanajua ni madhabahu ya Mungu, lakini sio madhabahu ya nani? Ya Mungu. Tunatakiwa sana kuwa na macho ya kiroho ili kutambua madhabahu zisizo za Mungu. Ziko madhabahu nyingi tunaziona hapa zimefunguliwa, makanisa mengi yamefunguliwa, lakini mengi na ya watu wengi sana tulionao tunayaona hapa, unaweza ukakuta madhabahu zile sio za Mungu. Lakini mpaka upate hekima ya kimungu kuzijua hizi sio madhabahu. Na kuna watu wako kwenye zile madhabahu wanajua wakimwabudu Mungu wa kweli, lakini sio, wamepigwa upofu. Kwa hiyo Mungu anatakiwa akupe macho ya kuona ili kutambua kwamba mahali ninakotembelea, mimi sasa hivi nishachaga hata kutembea kwenye makanisa, nimeshachaga. Kwa sababu sijui chimbuko la ile madhabahu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye wale wanaonisikia, kama wako kwenye madhabahu za kuzimu, kwa sababu wanaongozwa na vipofu, lazima watatumbukia kuzimu. Hakuna mjadala. Hakuna mjadala. Kwa sababu roho inaanzia kwanza kwa kuhani kuteremka kwa watu wengine. Kutoka kwenye madhabahu inapanda mpaka kwa kuhani, kuhani anaachilia kwa wale watu. Kwa hiyo kama ni kipofu, hata watu wake watakuwa nini? Vipofu. Na Maana unaweza ukawahubiri Injili ukawaambia Yesu anakataa mambo haya msiyafanye, lakini anakucheka, ni taratibu zenu za huko kanisani bwana. Sisi mchungaji wetu anaturuhusu, yani raha. Tunavaa vimini, visuruali vya kubana, yani tunapiga na kiwigi nywele za marehemu, yani sisi safi kabisa. Nyinyi mnasali wapi? Kule wanavaa vitambaa, mtakuwa wabibi, sisi tuko huku. Yani wako kinyume, wanatokea kwenye madhabahu ambazo si madhabahu za Mungu, zinazoruhusu vitu viwafate vya dunia na viambatane na maisha yao. Ukiona maisha yako hayajakaa sawa sawa, hebu jiulize, madhabahu niliyosimama ni sahihi? Jiulize, madhabahu niliyosimama ni sahihi? Yaani unaeleza tatizo lako ni kana kwamba walioni yani. Nina shida bwana. Una shida gani? Yaani nasumbuliwa na nguvu za giza. Pole sana, Mungu hatakubariki. Wanakuacha na mapepo yako hapo. Unakaa unaendelea kutoa na sadaka pale. Kweli niliambiwa na mtumishi Mungu atanibariki. Lazima utambue mahali uliposimama ni madhabahu ya kweli au ni madhabahu ya bahari yenye mfano kama madhabahu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utambue. Kwa hiyo watu wengi tumejifunga, watu wengi tumejiungamanisha na sadaka zetu kupitia madhabahu zisizofaa. Unapotoa, nimeeleza Jumapili iliyopita, unapotoa sadaka yako kwenye ile madhabahu, huyu mtu alikuwa anatoa sadaka anafukiza uvumba, maana yake anahitaji nguvu itoke kwenye madhabahu iambatane na maisha yake. Kwa hiyo unapotoa sadaka mahali pasipostahili, maana yake unaiomba nguvu ile ya kuzimu iambatane na maisha yako. Na ndio maana inafika hatua kiroho haupandi, unazidi kushuka. Ulikuwa unaomba usiku, unashangaa uombe tena. Ulikuwa unasali kanisani, unaanza kupasukia. Yani kanisani kwa kweli. Yani kwa kweli. Kwanza wanachelewa. Yani unaanza kuwa na vitabia vya ajabu ambavyo hujawahi kuwa navyo hata ulivyokuaga huko nyuma. Sasa kutokana na watu wanatafuta miujiza kwa lazima. Sasa ukija kwa Yesu, mtafute Yesu, usitafute vya Yesu. Kwa sababu Yesu, ukishamtafuta Yesu atakupa vya kwake. Ila ukitaka, hata mimi kwangu uje unataka tu vya kwangu, alafu ukikaa huko unasema ile bwana lile jamaa, mimi nipo pale. Yaani unakuta kama mtu, yani mimi unadhani nitaolewa na ule mtu? Nalichuna. Yaani uko kwa ajili ya kutafuta vitu kwake, lakini sio kwa ajili ya kuweka mahusiano na yeye. Ukishaweka hiyo kitu kwamba namtafuta Mungu wa kweli mahali pale, ndipo Mungu atapoanza kufungua milango na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeroboamu huyu anafukiza uvumba. Alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akisema, si kwa neno lake. Ilibidi apate kwanza neno linalotoka kwenye madhabahu lenye nguvu ili aweze kuisemesha ile madhabahu. Kwa sababu kama una neno la nguvu kuisemesha ile madhabahu utakufa. Kuna mtu mmoja ameshawahi kutoka akaenda kijijini akapiga madhabahu ya nyumbani kwao, piga, alipotoka pale akawa mweu. Kwa sababu hakuwa na neno la Mungu lenye nguvu linayoweza kuiondoa ile madhabahu katika mazingira ya nyumbani. Unapotaka kuitoa madhabahu ya nyumbani, jihakikishe kwanza wewe ukoje na Mungu, mahusiano yako yakoje na hiyo madhabahu ya Mungu, ili ikupe power na kwenda kutoa madhabahu nyingine. Utakimbia kutoa madhabahu nyingine, utakaukia hapo. Huna mahusiano mazuri na Mungu. Unaenda vijijini huko, halafu unamwambia bibi yani hivi vijumba hivi pu. Unapiga hivi unaganda hivi, alafu unaanza kumpigia simu mchungaji. Halo, mchungaji. Mimi sinashusha mguu, wewe ushushi. Nimeganda hapa. Tunaanza maombi ya ukombozi hapo. Mguu urudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujihakikishe Umeibebaje madhabahu ya Mungu ili kutoa madhabahu nyingine? Haleluya. Anaisemesha madhabahu. Anasema katika Yuda, na neno la Bwana likamjia akisema, nasema basi mtu yule akapiga kelele juu ya ile madhabahu kwa neno la Bwana akisema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema, angalia mtoto hatazaliwa. Sikiliza, kinachotakiwa sisi ili kupata matokeo ya maombi, lazima tuisemeshe madhabahu. Tuseme haiwezekani nisiwe na mtoto, haiwezekani nisifanikiwe. Unaizungumzia madhabahu, sio unaongea na mchungaji. Isemeshe madhabahu. Huyu mtu akuongea na mfalme kwamba mfalme, mfalme. Alizungumza madhabahu, madhabahu, maana alijua tatizo linaanzia kwenye nini. Pasipo ile madhabahu huyu mtu ni mzuri, lakini kwa sababu ya ile connection ya madhabahu, na anajua tatizo. Na ukitaka kufunguliwa lazima ujue kiini cha tatizo lilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kiini cha tatizo lilonalo. Anasema kwa neno la Bwana akisema, anasema Bwana anasema hivi, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Umeona madhabahu hii ni ya kuzimu, lakini ina makuhani. Unaona, ni kuhani huyu, ni mchungaji amevaa kola kubwa kubwa na ana kisauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaokoa, anaponya. Anakuwekea mikono, kumbe sio wa madhabahu ya mbinguni. Anakuachilia, anaachilia unajisi. Wale majamaa wakiwa wanaombea kwa sababu wanatoka kwenye madhabahu ya kuzimu. Jambo la kwanza, nawapa siri leo. Sema nipe siri. Jambo la kwanza wanalolifanya siku hizi, wanajua kabisa hawa jamaa tukija na maji yetu atagutuka. Kwa hiyo wanaingia ofisini, wanapewa maji ya kutoka kuzimu, wanayanawa ofisini. Alafu wanapoenda wanasema inueni maji yenu. Wanapoinua maji yenu, kwa sababu wameshanawa maji kutoka ofisini, wana nguvu ya maji ile iko kwenye mikono. Wanapoinua inaingia kwenye maji automatically, na wanabeba dumu lako. Wanasema kwa kweli sisi mchungaji hatupagi maji, ila tunaombeagwa. Unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho wanachokifanya. Wakiombea mafuta hivyo hivyo, wananawa mafuta, inua mafuta yenu. Nilicheka siku moja, nimeenda kwa church moja. Nimekaa kwenye kiti, nashangaa mchungaji ametoka pale anasema, sasa amesimama kwenye madhabahu ananyoosha nguo zake. Sasa inueni matango. Wakainua matango kobo. Nikasema leo ni hatari. Nikasema hii hatari hii. Haya, inueni na visu. Wako wengine wana mapanga. Anasema tunaanza kufyeka adui. Nikasema hapa Mungu wangu, pepo likapanda na jamaa na kisu. Watamshikaje yani? Si watakufa mtu hapo. Wako bizo wanakata matango. Wanakata tango, kata ule mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukalifanyia action ya maombi. Chukua tango, tafuna. Ni kiungo kwenye mboga. Sio tango la kuondoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Anayeondoa mapepo ni Yesu peke yake, sio tango. Wana mfano wa madhabahu ya nuru, lakini mambo yao ni kama ya waganga wa kienyeji kabisa. Niliwaambia wiki iliyopita, nikasema sasa hivi shetani anachokifanya amewapandisha vyeo wachungaji, yani waganga wa kienyeji walikuwa wanavaa kaniki mpaka zinaoza. Sasa akasema hii desturi hapana. Sasa nikikupa suti, wakasema safi sana. Ndio tunawaona wako makanisani wamevaa suti, lakini madhabahu zao zinafanana kabisa na ule uganga waliokuwa wanawagua kule. Wewe una hata muda kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili uko busy. Ukiambia mchungaji anakupigia simu, mbona hujaja maombi, hujaja kwenye ibada ya katikati? Mchungaji kwa kweli niko busy. Wewe hujui tu. Sijui. Hivi unaelewa maana ya kumtafuta Mungu kwenye madhabahu? Unajua? Mtu mwingine anaweza akawa nyumbani anasema, yani anakaa tu nyumbani, anaangalia TV, hana hata muda wa kanisa, hana muda wa ibada. Hawa anaisemesha madhabahu, madhabahu, madhabahu. Kwa hiyo jifunze kuisemesha madhabahu, kuiongea.
Bwana Yesu anaingia ufukweni wa bahari, anakutana na makutano, watu wengi wako pale, na anapotazama anaona chombo kimojawapo. Anaingia kwenye kile chombo, anawaambia ninaomba mnisogeze mahali. Sikiliza hapa, kuna ufunuo mmoja wa ajabu. Anachukua chombo, anaingia kwenye chombo. Manake huyu mwenye chombo alikuwa anajua umuhimu wa mbeba madhabahu. Hebu nisikilize vizuri. Alikuwa anajua umuhimu wa mbeba madhabahu. Alijua nikimpa nafasi ya kusimama kwenye mali yangu, huyu mbeba madhabahu, hii mali yangu itakaa vizuri. Kuna watu ambayo wanasema mali zake ni zake, sio za Yesu. Sema we, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Ndio kuna usemi huo. Yaani mali zake ni zake, lakini sio za Yesu. Na kuna wakati unaweza ukachangisha mchango kanisani na anazo na asitoe. Hajui thamani ya mbeba madhabahu. Kwa hiyo huyu alijua thamani, akatoa chombo chake kama sadaka kwa Bwana ili Bwana asimame aanze kuhubiri pale. Bwana alipoanza kuhubiri kwenye kile chombo na alipomaliza kuhubiri, yule mtu alitoa mali yake. Yaani mali yako, zamani mtumbwi ulikuwa ni wa thamani sana. Zamani ulikuwa mtumbwi ni wa sana. Maana hapakuaga na gari, hapakuaga na ndege, hapakuaga na pikipiki, yani vitu vya kuendea baharini ndio mtumbwi. Sasa unaendaje bila mtumbwi? Kwa hiyo Yesu alijua, akachukua kile kitu na yule mtu akampa. Na alipomaliza kuhubiri, sikiliza maneno anayosema. Yesu akamwambia, umemaliza sasa, ninakuomba Simoni, twika nyavu zako mpaka kilindini na ukachukue nini? Samaki. Akamwambia, Bwana mkubwa. Sikiliza, tunapomwendea Bwana mara nyingi tunakuwa ni wadhaifu sana. Hata Mungu akikwambia umepona leo, unasema jamani, bado nasikia kama kwa kweli kiuno bado kinaniuma. Kwa kweli yale niliyokutana nayo ni mazito. Ndivyo alivyokuwa Petro. Simoni anamwambia, Bwana mkubwa, tumekesha bure usiku na mchana, lakini hatujapata kitu. Sasa kwa sababu ya neno lako Bwana, nitatwika nini? Nyavu zangu mpaka wapi? Kilindini. Alijua tayari ameshatoa muda wake na Mungu. Unapotoa muda wako na Mungu na madhabahu ya Mungu, maana yake Mungu anapoleta promotion kwenye maisha yako, madhabahu inaanza kukusemesha na kukuvusha mahali unakopitia kwenye changamoto. Umetoa muda wako na vitu vyako kwa Bwana, umevitoa. Uko busy na mambo yako, alafu unataka madhabahu ikushindie. Uko kazini, mchungaji, kwanza Jumatatu mpaka Jumapili ndio unaonekana mchungaji, bwana wewe. Bwana, wakati nimekaa hapa bwana, si meno yakataka kungoka. Hebu piga piga hapo, piga piga hapo. Yaani yeye ndo apige pige. Yeye ndo apige pige pale. Yeye ndo asimame tu kwenye madhabahu apige pige. Wakati hata wewe unaweza ukafanya. Kwa naongea, hey, yani watu wanadhani wewe umeanza kanisa una mwezi mmoja. Nikasema ndio. Sasa wale watu unawapata wapi? Nikamwambia ni wa Bwana. Aise, sasa tutaonekana Freemason. Yaani anayefanyaga vizuri ndio Freemason tu. Yaani Freemason ndio abarikiwe tu. Wengine sisi tuliookoka tufe na ndala zimetoboka, suruali imetoboka huku, makoti yamechanika huku, tunasema Bwana asifiwe, kwapa zimechanika, anasema huyu ni wa Bwana ameokoka. Hakunaga hiyo vitu. Lazima tuzidishiwe mara 100 mpaka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile tunaingia mbinguni mpaka tumechoka, yani unaingia mbinguni unajivuta hivi. Ye Bwana anasema kweli umeingia kama Lazaro. Umeingia kama Lazaro. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupendeze, lakini tupendeze vizuri, sio tupendeze kiuni, tupendeze vizuri. Haleluya. Unanyoa vizuri, sio unyoe kiuni, unanyoa vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alipotoa sadaka yake kwa kumpa Yesu ahubiri, Walienda kuvua samaki, walivua samaki mpaka kamtumbwi kakarara hivi yani. Wakaanza kuita watu, "Eh bwana, ndugu, tunakufa, leta mtumbwi tupunguze." Wanavua mchana. Na historia ya wavuvi hawavuagi mchana, ni usiku. Mchana huwezi pata samaki. Lakini kwa sababu ya yule mwanaume aliwekwa kwenye kile chombo, samaki zilipatikana muda usiostahili. Na kwa sababu umembeba mwanaume, umemweka moyoni mwako, utapata vile ambavyo watu wengine walisema haukustahili kuvipata. Mbebe sawasawa Mungu moyoni mwako. Haleluya. Haleluya. Wakati ninaanza injili hii, nikawa nasema, nikawa nazuia, sitaki mawigi, sisi tunahubiri mawigi hatutaki, rasta hatutaki, kujichubua hatutaki, kope za kutinda nyusi hatutaki, makucha marefu kama saradini hatutaki. Wakasema mbona una injili ngumu, utasali mwenyewe na mke wako. Tukaanza kweli na mke wangu hapa tukasali, lakini leo simpo. Bwana Yesu asifiwe. Simpo. Watu ni wa Bwana, mioyo ni ya Mungu. Ndiye anaweza kuufanya moyo wa mtu ukawa mgumu kama wa Farao na kufanya mwepesi ukamtumikia Mungu. Sio vitu kwamba eti nikisema eti mchungaji mmoja akaniambia, unahubiri injili ngumu ndugu yangu, utakufa maskini. Nikasema sawa, acha nife maskini, lakini watu wameingia mbinguni. Kwani Mungu wetu ni maskini jamani? Sio maskini. Nikajua haya ni maneno ya kunikatisha. Tena unakuta kabisa ni wachungaji wanakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, mweke Yesu muhifadhi moyoni mwako.